Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ano tumekutana zote mazatweni kwa mitandao ya kijamii. E bwana, e bwana, e bwana, e bwana, unaambiwa bana, yote ambayo yanatokea, Diamond pamoja na Zuchu ni kama vile wameziba masikio, hawataki kusikia. Hawataki kuelewa kabisa. Unaambiwa bana, Diamond na Zuchu hawawezi kuachana leo. Ndio maana Zuchu amesema kwamba hata kama hata yuko tayari kufa na yeye, maana akilia analia, yule mwanaume analia pia. Lakini pia anakuambia kwenye hii dunia hawezi kubakia pale ambapo yule mwanaume wake hatakuwepo. Na watu wakaja kusema kwamba jamani, huu ujumbe ni wa Diamond kabisa. Zuchu ameamua kuandika maneno hayo kuwajibu wale wote ambao mnaosema kwamba Zuchu anajizalilisha, Zuchu amejipendekeza kwa mwanaume, lakini yeye ndo anajua ni jinsi gani Diamond anampenda. Yeye pia ndo anajua Diamond ni kiasi gani ambavyo anampenda Zuchu. Ya, unajua zile. Sasa Diamond bana, kwenye page yake ya Instagram Diamond ameweza kuposti ni video by the way akionyesha msosi wa kutosha mapochopocho. Ameonyesha jinsi ambavyo mwanamke wake anajua kumpikia. Na hapa mtu ambaye analengwa si mtu mwingine ila ni Zuhura Kopa. Kwenye page ya Instagram, kwenye Insta story Diamond ameweza kuposti hiyo video ikimuonyesha manyamanyama ya kutosha, marotalota kama yote, na akaja akasifia kwelikweli kwamba huyu mtoto ndiye anayetoharibu brandi kwa kunenepesha. Yaani huyu mtoto ambaye ni amempikia hicho chakula ndo anaharibu brandi kwa kumfanya Diamond aonekane ni mnene, kwa sababu Diamond hataki kunenepa, lakini mtoto sasa yeye anapambana kumtengenezea mapochopocho, mavyakula ya maana ili Diamond aweze kunenepa. Sasa Diamond anakwambia anaharibu brandi kwa sababu Diamond hataki kunenepa, halafu mtoto anamnenepesha kwa msosi mtamu mtamu. Umeona? Sasa Diamond ameweza kuposti hiyo video, mtu angalie kwanza, alafu tuone pia alichokiandika kwenye page yake na watu wanasema nini kwenye comments baada ya Diamond kuwa ameposti hiyo video. Kwa hiyo mapenzi unaambiwa siku zote yasiingiliwe. Kama tukaangalia video, Diamond akasema kwamba huyu mtoto ndio anaye atakayeniharibu brand kwa kuninenepesha, afu akaweka emoji ya kulia kwa sababu anampikia malotalota kama yote. Au akasema kwamba Diamond anasema Zuchu atamfanya anenepe kwa mapochopocho anayompikia. Wanasema kwamba kama wewe ni mwanaume unayetumia booster kuongeza nguvu za kiume. Okay. Wanasema kwamba jamani, haya mambo si ya kuingilia. Haya bana, ushajua Watanzania sisi betri letu ni low, unatuendesha unavyotaka, mara Zari, mara Fantana. Yani kikweli mimi sielewi kabisa. Wasema ile kiki show iende kwamba Zuhura hakuona show anakisi na ili trend akili mtu wangu. Wasema kwamba mimi bila kuongea comment yako siku nyingine huwa haiendi. Wasema ile ni Big Brother. Kila kitu kimepangwa kama movie tu. Kwanza watazamaji kwenye movies si wanakisi, hata wake za watu, waume za watu pia wanakisi. Mna shida kutofautisha kazi na mambo ya mitandaoni. Nyie mlikurupuka mkaamini Diamond ni kweli anachokifanya ni cha ukweli, kumbe hapana. Yaani hapo ni mitego tu, mnategwa na nyie mnajaa. Kenya tunayaita mashakula, yani vyakula ovyo vimepikwa tu, bora mtu amepika. He left Zari for mashakula. Yani South Africa kulikuwa na 5 star, tungengojea kuona za Fantana, yani snails ya vyakula vya kiajabu. Sasa namna gani? Mondi kamwe hawezi nenepa kwa roho mbaya alokuwa nayo.
Mnatuchanganya sana jamani, tukae wapi, tusimamie sehemu gani? Mara umeachana naye, mara Zuchu ampo wote, mara tena unanenepa kwa vyakula vyake, mara anakaribia brand kwa kunenepa. Sasa sisi tukae sehemu gani jamani? Mtuambieni basi. Wanasema sasa kwa nini sasa kwani karudi kwa Zuchu? Mbona Bongo mahusiano hayana msimamo? Mara Fantana, mara ghafla tena Zuchu, mara paa Zari. Jamani, hatuelewi sisi tubaki na nani, twende wapi? Mbona mnatuchanganya? Asije akawa fat short guy sijui nini jamani, asije akanenepa akawa kama yule fat short guy ambaye ni Rayvanny alivyoambiwa na mwanadada Paula. Wasema hao kwani huo wali na utumbo au watuache, tutamwita Fantana sasa hivi. Nyie mmejua vipi, amemjua vipi Zuchu? Bwana Diamond anatuchanganya kwa kweli. Mimi nimeshamfuta Zuchu na hesabu tupo na Fantana, eti tena mnatuambia ipo na Zuchu. Kiaje sasa tena jamani? Mwanaume anahekaeka huyu jamani, sijawahi kuona. Na Diamond hajui kuachwa. Wasema mahusiano ya Simba na Zuchu waachie wao. Nyie mtaumia bure, mtaugua matumbo ya kuhala. Wasema unajuaje kama ni Zuchu jamani? Mwacheni. Wazanzibari kwa mapishi tuko vizuri. Yaani chakula ya mwezi mbwa hii inakula mlo moja. Wanaume wenzangu, tuendelee kupambana tutafute pesa. Ila Diamond ni mpuzi. Baada ya kuvuruga vuruga moyo wake, sasa anambembeleza na kumwambia eti anajua kupika. Haya bana Diamond, Mungu anakuona. Wanasema kwamba sisi tumempitisha Fantana. Hizo drama tumwachie Zuchu. Tunataka reality show, kisi za kweli kama ambavyo mlikuwa mna kiss. Haya mengine hatutaki. Wanasema kwamba kina Lokole wanachanganywa, hawajui ni Fantana au ni Zuchu. Ila Mondi wewe ni hatari, hakuna anejua maisha yako zaidi yako wewe mwenyewe. Alo, sijui nacheka nini kwa kweli, mimi hata sielewi, mnatuvuruga mpaka akili inasimama. Jamani, mimi sielewi, mimi sielewi kabisa haya mambo yamekaa namna gani vipi. Huyu anasema kwamba watu wazima wanapiga kelele, watu wazima wanapiga kelele, yani kila kukicha mambo ni yale yale. Mnatuchanganya kwa kweli. Ukimfuatia Diamond unachanganyikiwa, bora ulike alafu upite pembeni, maana ana vitu vingi sana, alafu nashindwa hata usimamie sehemu gani, mara kaachana naye, mara wakote. Kwa hiyo Zuchu ni kupika tu na kunyanduliwa, mambo mengine wanafaidi wengine. Ana kiss public mwanaume wako, alafu wewe ni kunyanduliwa tu na kuachwa, maskini pore. Kwa kwamba imagine wewe unapika alafu baby mama kuna besti kisa, alafu kuna mtoto kuna mtoto naye kapitiwa. Sio maskini ni kitu kibaya sana. Chekecha akili. Diamond si mtu wa mchezo mchezo. Zuchu kaa kwa tahadhari, unakuelekea ni kudhalilishwa na kuumbuka. Ndugu yangu, nakupa pole sana, nakupa pole sana. Mambo ni hatari, mambo ni fire. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu, sio maoni gani? Aweke comment yako chini step tano, lakini kama mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe baada ya kama kengele, unagusa mara moja, maana kabla comment turn on notification kinapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa hizi ambazo daily sisi tunapita nazo. See you once you see me.